Majina naitwa Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjuki. Mimi ni coordinateur wa aile politique ya wa VDP mu province yetu ya Sud Kivu. Bwana mtangazaji.
Asante. Leo tumejaribu kutafuta ili kutuambia hali halisi, kwa sababu umefanya kabisa zaidi ya wiki 2 hauko hapa Uvira. Labda tungetaka tujue ulikuwa wapi na ambapo umetoka umeacha hali ya usalama iko namna gani?
Asante sana bwana mtangazaji. Niliondoka hapa moja kwa moja wakati tulisikia ya kwamba Point Zero inaanguka mikono ya M23 Twirwaneho Coalition na Red Tabara. Ikabidi twende kufanya effort tuangalie nini cha kufanya. Ni kweli tulifika mpaka kwenye uwanja wa mapambano Point Zero na adui tulimjengua pale kwa nguvu nyingi na kwa kasi nyingi sana, maana kwa sasa tuko vizuri, tunaimarika kabisa. Na tulipofika pale Point Zero hatukuishia pale, bwana mtangazaji, tuliavanse hadi mpaka Rusankuku, tukaavanse hadi mpaka Minembwe, sehemu inaitwa Kalingi, Madegu, tunaavanse hadi mpaka Kalonge, na sasa hivi tuko mjini Minembwe na tunafanya ratissage ili kuangalia nini kinachoendelea, kwa sababu ni muda mrefu sana Minembwe ilikuwa imetekwa na wale majangili magenge Twirwaneho, na ile raia ya Minembwe walikuwa wameikamata en otage. Ilikuwa ni kama kitu chao ambacho walikuwa wanatumia kuonyesha opinion internationale, kuonyesha ya kwamba labda kuna community ambayo inaonelewa, na ijapokuwa ilikuwa ni uongo mtupu. Na nikwambie ya kwamba wale ambao walikamata ile raia en otage sasa hivi wote wako wanakimbia. Njia ni moja, labda ni kurudi Rwanda, kwa sababu baadhi yao walitoka Rwanda na wengine walitoka Burundi, kwa sababu ni wale waasi ambao walitaka kupindua serikali ya Burundi.
Ndio.
Na nina imani ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa na tuko imara, bwana mtangazaji.
Ndio. Umesema umetembea Kalingi na upande mmoja wa Minembwe.
Ndio.
Baada ya nyinyi kutoka, mlikuwa mngali Baraka, tukaona video zingine ambazo zilianza kuzagaa kwenye mitandao ya kwamba Red Tabara, Twirwaneho, Android, AFC M23 wamekamata tena Point Zero. Je, ni kweli?
Ile ilikuwa ni uongo, zile zilikuwa ni video zile za mbele wakati walipokamata Point Zero. Sasa wakazitelecharge tena na wakazirusha tena mu réseaux sociaux ili labda kutikisa raia, kwa sababu unajua M23 Twirwaneho wanatumia mitandao sana kwa kupaniki na kwa kutaka kuleta vurugu na labda kwa kugeuza vichwa vya watu wamoja ambao wana akili ndogo sana, lakini nikwambie ya kwamba tuko vizuri. Point Zero iko sécurisée na nikuhakikishia ya kwamba Point Zero haiwezi kukamatika tena na muasi wowote, maana kuna askari ambao wanatosha na kuna vifaa ambavyo vinatosha na kuna imarika sana, kwa sababu Point Zero iko msécurité, nimeacha soko tayari zinaanza kulema, wakaaji vile vile wanaanza kurudi, isipokuwa tu bado kuna mabomu ambazo wanategatega kwa sababu wale wataalamu tutawaambia ya kwamba waje kutegua tegua zile mabomu ambazo bado ziliacha zinategewa na wa M23. Nimeona karibuni nafasi nane au tisa ambako nilikuta mabomu zinategewa na walikuwa wakikamata bomu moja wanaiweka hivi, wanaweka ingine hivi na ingine hivi, kisha wanaweka bruneti hapa katikati, wanaifunga kwenye makamba. Kwa hiyo tunahitaji wale wataalamu kufika Point Zero ili kutegua tegua zile mabomu ambazo M23 ilikuwa inaacha inatega ndani ya mwingini, kwenye njia za kwenda kushota maji, hata kwenye barabara RN, sio RN5 lakini ni route Mwenga ambapo kuna zile maguruneti, bwana mtangazaji.
Ndio, tubaki kwa hiyo swala. Kwa sasa Minembwe Mlitangaza muda wa wiki 2 hivi au 3 mkisema kwamba mnazingira Minembwe yote, ni kama vile Minembwe Centre ni zaidi ya kilomita 2 au 3 mmeingia. Je, kwa sasa wazalendo na FARDC wako Minembwe au bado hawajafika?
Bwana mtangazaji, Minembwe tulisema ya kwamba tulikuwa tumeizingira na ni kweli tulikuwa tumeizingira, lakini sasa hivi tuko ndani tayari, tuko ndani tayari, na raia wote wa makabila tofauti wote sasa hivi wanaimarika. Tuliwaambia ya kwamba wasikimbie, wasiwe tena instrumentalize kama jinsi waliwezaka instrumentalize raia ambao walikuwa wa community ya Watusi ambayo ilikuwa inaishi Uvira, waliwapeleka Kamanyola. Ndio tuliwaambia wale wa Minembwe wakae chonjo, watulie, maana ni serikali ambayo imeingia. Serikali haina shida na raia yoyote. Serikali ni kutafuta tu yule ambaye atapatikana na silaha, yule ambaye atapatikana ni mhalifu, ndio serikali inafata, ndio jeshi la taifa linafata. Lakini raia wowote au wa kabila gani au wa community gani, wote wanahitajika kubaki na kuishi kwa amani na activity zote zifunguke, bwana mtangazaji, kama vile soko ambazo zilikuwa zinalema za Kalingi, za Rugezi, za Ivumba, hata hii soko ya Posho, soko za Mikenge, za Kipupu, zile soko zote ni lazima zitalema. Wakaaji watatembeleana na vile vile kutafunguka kila kitu, kila kitu kitafunguka, njia itakuwa wazi, kwa sababu itakuwa ni tayari serikali imesha libere ile population ambayo ilikuwa en otage, kama jinsi vile mnavyoona wa ADF NALU wanakamata watu wanawapeleka mpori, wanaenda wa héberger. Hata Minembwe watu walikuwa hébergés na wale waasi, bwana mtangazaji.
Miaka mingi Minembwe vita ikiwa na Minembwe ilikuwa ni nafasi ya adui ambapo ilipeleka muda mrefu kabisa ina control. Je, mnaona kwamba mtakuwa na uzoefu wa kumiliki raia wa maeneo hayo kwa sababu wengi wao wanashika silaha?
Ni kweli Minembwe yapata miaka mingi adui alikuwa na icontrôle. Ni kuambia ya kwamba serikali ni serikali, hakuna kinachoshindikana mbele ya serikali, na armée yetu ni nzoefu sana. Tuna wanajeshi ambao wanakamilika kama vile waibu. Hauwezi ficha silaha sehemu yoyote na ibu. Wana zile matériaux kubwa ambazo zinaona hata mbali, zinaona kwa kasi kubwa sana. Tuambie tu yule ambaye atakayeficha silaha atagundulika tu na atashughulikiwa na sheria na atapelekwa mahakama, lakini yule ambaye atakayejisalimisha na kusema ya kwamba mimi nimechoka na vita, haya, bado kuna ile sheria ya kulinda mtu ambaye amejisalimisha. Nina imani ya kwamba tuta control Minembwe vizuri sana, hata ikiwa wale waasi walikuwa wameshaidhibiti muda mrefu, na raia tutawasukua vichwa na psikolojia na watakuwa vizuri, bwana mtangazaji.
Mlikuta raia wanaishi katika maisha gani ambao walimilikiwa na adui muda mrefu?
Tulikuta raia wana maisha mabaya zaidi, wana maisha mabaya zaidi. Mnajua ya kwamba raia walikuwa wanaitumia kama vile kinga yao. Raia waliwageuza soko, raia waliwageuza niseme kama vile kitu chao ambacho walikuwa wanakitumia. Walikuwa wanamanipule raia kwa gisi wanataka. Leo wanawaambia mwende kufanya maandamano, kesho wanawaambia mwende kufanya maandamano. Mtandao wa umeme sijui umekatika, mwende muandamano ya kwamba serikali iko natupiga mabomu, ijapokuwa serikali haijawahi piga mabomu raia wa Minembwe, inapiga mabomu wale waasi wa M23, ijapokuwa serikali haijawahi kata nani réseau ambao waliikata ni hao hao wa M23. Walifika Mikenge wakakata réseau, walifika Pozero wakakata réseau, walifika Minembwe wakakata réseau, lakini kisha wao wanakamata ile raia wanaitumia semi mwende kuomba mtandao urudi, ijapokuwa wao ndio waliikata. Na ingine ya kuongeza, bwana journaliste, raia hawakukuwa na nafasi ya kutembea.
Hawakukuwa na ile access ya kufika kwa mlima, wafike Rugezi, wafike Lulenge, wafike sehemu yoyote. Hapana, ile raia walikuwa wameikamata en otage kusema ya kwamba waitumikishe kama kitu chao, ili kusema ya kwamba waendelee kuagresser nchi yetu ya Kongo. Lakini naona ya kwamba raia itakuwa libérée na raia itakuwa na amani na itafurahi, kwa sababu hapo awali serikali ilikuwa Minembwe, na unajua ya kwamba jeshi la FARDC lilikuwa pale Minembwe, lakini lile jeshi lilitoka pale wakati lilipovamiwa na wale magenge. Yote ni uchungu ambao tuliupata, na ndio maana tulisema ni lazima Minembwe iwe libérée, kwa sababu Minembwe ni nchi yetu ya Kongo, na Minembwe iko mprovince yetu ya Sud Kivu, kwa mterritoire ya Fizi, iko msecteur ya Lulenge kwenye kunaongozwa na Bwana Kitongo kama vile chef de groupement, bwana mtangazaji.
Ndio, kabla kwa kumaliza, kunasemekana kuwa adui ambaye ametoka pale Minembwe ameelekea njia ya Rugezi. Je, Rugezi nyinyi wazalendo hamupo?
Rugezi, sisi wazalendo wa FABB Biloze Bishambuke ambayo inaongozwa na Delphin Kalembe Ngomanzito na CNPSC ambayo inaongozwa na Mzee William kama vile coordinateur wa aile militaire, Ngomanzito kama vile kamanda mkuu wa unité spéciale ambayo inafanya mapambano pale. Adui hawezi kutoboa, adui hawezi kutoboa Rugezi, na nina imani ya kwamba atapigwa tu. Ujumbe hasa kwa raia wetu ambao wanapatikana Minembwe, kuwaambia kwamba wasiwe na hofu na wasiwe na oga. Serikali ni serikali. Kama mtu anajiita iko Mkongomani, kama mtu anajiita ya kwamba yeye ni mtoto wa nchi hii ya Kongo, ni lazima awe karibu na jeshi, ni lazima awe karibu na uongozi wa serikali yetu ya Kongo. Lakini mtu ambaye atajiita ya kwamba ni Mkongomani na bado angali anaenda kuleta jeshi la kigeni na bado angali anaenda kuleta magenge wa Rwanda ili wao waje kumuprotéger au kumkamatia usalama, yule si Mkongomani. Tutakuwa na mashaka na yeye, kwa sababu kila Mkongomani yoyote ana ile haki ya kuwa protégé na jeshi letu la FARDC na askari polisi wetu wa Kongo na government yetu ya Kongo. Hakuna msaada mwingine. Lakini ukitaka kwenda kuleta msaada nje ya nchi, inaonekana wewe sio Mkongomani. Na ndio maana tunasema kwamba raia wetu wa Minembwe wakae chonjo, wote wajongelee serikali yetu ya Kongo, wajongelee FARDC, na pia nafikiri ya kwamba bientôt hata polisi watakuwa pale ili kulinda raia na mali yake. Hakuna ambaye ataibwa ng'ombe, hakuna mwenye ataibiwa kuku, hakuna ambaye atafanyiziwa kibaya, kwa sababu sisi wazalendo pamoja na FARDC tunajua kulinda haki za binadamu. Kwa sababu nitakwambia ya kwamba wakati wazalendo walipoingia hapa Uvira, walilinda raia wote wa communauté confondues, hawakubagua mtu, ijapokuwa tu wale wenyewe walipelekwa kwa Kamanyola kwa kupelekwa kwa kinguvu na hawa wa M23 ili kwenda kuwauza kesho, kusema ya kwamba hawa wamefukuzwa, wamefukuzwa. Na kitu ambacho chenye naregretter sana, bwana mtangazaji, kuona ya kwamba wenyewe walitoka hapa Uvira ni wale ambao walikutwa walikuwa kuwa hapa Uvira, tulikuwa tunaishi nao hapa vizuri, lakini wakati M23 inakuja waliondoka wakaenda na M23. Hivyo wako Kamanyola wanaanza kulalamika, watoto wao watasoma namna gani? Walikuwa na matricule ya nchi, walikuwa wanaishi vizuri, ya kwamba watarudi namna gani tena huku. Kumesha kuwa kibambazi kikubwa sana, kwa sababu wao waishakuwa kwenye M23 na waishaenda kuunga adui mkono. Kwa hiyo tuwashukuru na tuseme ya kwamba sisi Wakongomani wote tunahitaji présence kubwa ya jeshi letu la FARDC na wazalendo ili kulinda kijiji cha Minembwe, bwana mtangazaji.